Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri mpaka kuja hapa, niko vizuri. Pia ni kweli nitangaza kustaafu ngumi kutokana na matokeo yaliyotokea, lakini hiyo ni kimichezo, hiyo imetokea ni kimichezo. Lakini kilichonirudisha kwenye boxing, wananchi wangu wa Mbagala wamelia sana bana, kaoneka tunakosa ladha zako, rudi kwenye boxing. Kiukweli nimerudi kwenye boxing. Bondia ndio kwenda kukutana naye simufii kwa sababu nishacheza na machampion. Yeye sio champion, bondia wa kawaida, haizi nisumbua. Vita nilokutana nazo mimi kwenye boxing ni kubwa. Francis Cheka, Kalama Nyilawila, Thomas Mashali, hata ukiuliza Hassan Mwakinyo mimi ndo nimempiga KO Tanzania nzima. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba narudi kwenye ngumi kama Mzee Yusufu alisema narudi mjini, mimi nasema narudi Dar es Salaam. Naomba siku hiyo tarehe 6 mwezi wa pili, watu, mimi sisemi nitampiga raundi ngapi, watu waje kuangalia ngumi, ngumi tamu, ngumi zile zilizo mara ya kwanza kabisa kaoneka yule alianza ngumi mara ya kwanza kabisa timu ya taifa, ngumi za amacha. Hasa anarudi tena. Nina hasira, nina uchungu, nina ghadhabu, matusi niliyotukanwa. Of course kwamba mimi akili yangu yote haipo kwa huyu. Akili yangu ipo kwa Dulla Mbabe tu. Kwa matusi ambayo akiongea YouTube anavyoongea, anavyotukana. Ni bondia kwa ile alafu mambo yake anatukana ni kikweli mimi ndio hususan ndio amerudisha kwenye boxing kwa sababu mimi kwanza nina mchezo mzuri kuliko Dulla.
Kwa sababu nimetoka kupoteza mechi na Stumai Muki. Nimepoteza, sio kwamba nimepoteza ni kwa sijafanya mazoezi, nimefanya mazoezi. Mimi naona yeye ndo hakuwa bora kwa sababu mimi na miaka 3 sijapanda ulingoni. Yeye ndani ya mwaka mmoja akacheza mapambano 4 na ameweza kumaliza na mimi ambaye na miaka 3 nalea. Kwa hiyo naona mimi ni bora zaidi kuliko yeye kwa sababu nimemaliza naye kanipiga kwa point. Angekuwa yeye yuko fit zaidi na maana alikuwa ananipiga knockout. Lakini nimerudi tena, bado nawatafuta na wataka wote.